Leo kama nilivyosema, suala la innovation, yani ubunifu, limezungumzwa sana. Ubunifu wowote ambao utaletwa hapa nchini ambao utaongeza thamani kwenye sekta ya usafirishaji pamoja na sekta nyingine, tuko tayari kupokea kama serikali. Tumeona Mr. Seif mmefanya kazi kubwa, mmeingiza air suspension system in this country, na magari mengi sasa makubwa yanatumia air suspension system in this country. Mumeingiza air braking system in this country. Mumeingiza matenki mengi sana yamejengwa kwa kutumia aluminium rather than kutumia steel, kwa sababu yote tunafanya ubunifu kupunguza matumizi ya mafuta, pia kuongeza ufanisi kwenye sekta ya usafirishaji. Lakini bahati mbaya hukutumia platform hii ya kuzungumzia Super Single. Umekuja ofisini kwangu umeniconvince sana kwamba Super Single, na mimi nimeamini kwamba ina faida kubwa ya kupunguza matumizi ya mafuta, halafu barabara zako zinakuwa salama. Of course watu wengine watasema hapana, lakini bado tuko na fursa ya kuhakikisha kwamba tunaelimisha watu ili tuweze kutumia Super Single hapa nchini. Na nimefurahi sana, nimewasikia watu wa chuo kikuu umewaalika, na profesa huyu ni board member wangu wa Air Tanzania, mwenyekiti wa bodi ya Air Tanzania. Sasa kwa vile vyuo vikuu vipo hapa, wakafanya hiyo study, watuambie why Super Single hatuwezi kuileta Tanzania. Kwa nini Germany wanatumia? Kwa nini Norway wanatumia? Why not Tanzania? Lazima tumshirikishe TANROADS, sababu yeye ndio institution inayosimamia mambo haya. Kwa vile hiyo ndio nani bwana Seif, nakupa bwana, fanye kazi twende mbele. Ndio ubunifu wenyewe, ndio ubunifu wenyewe. Ndugu wageni waalikwa, ninapenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Bwana Thomas, Mheshimiwa Balozi. Najua na mambo mengi, lakini amemanage kuja hapa. Mheshimiwa Balozi, I hope you understand Swahili. I know you are very busy, very busy, but you have managed to come here. Thank you so much for your support. Vile vile namshukuru sana Mheshimiwa au ndugu yangu Sefu, mkurugenzi mkuu wa Supado, pamoja na uongozi wote wa Supado kwa kutuandikia au kwa kutayarishia hafla hii ya sherehe yetu hii muhimu. Kama nilivyosema, katika kuunga mkono maoni ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, nimeamua kuja hapa kushirikiana na investors. Yote tunaofanya hii ni kuhakikisha kwamba serikali tunatoa kipaumbele kwa investors, kwa sababu tunaamini nchi hii itaendelea kama private sector tunafanya kazi nao kwa pamoja. Private sector ni muhimu kwa nchi yoyote katika kuendelea. Kwa vile sisi baada ya kupata fursa hii nikaona iko haja na mimi kama serikali nifike hapa niweze kushirikiana na nyinyi katika shughuli yetu hii. Sekta ya usafiri, ndugu zangu, kama nilivyosema, sekta ya usafiri wa barabara na reli ni mihimili ya maendeleo ya uchumi wa nchi yetu. Njia hizi za usafirishaji zinarahisisha usafiri wa bidhaa, huduma na watu kote nchini. Sekta hii ya uchukuzi inaunganisha wafanya biashara na masoko, wafanya biashara wanapeleka sehemu nyingine, inaunganisha wakulima na walaji, inaunganisha viwanda na wasambazaji, hivyo kuchochea ukuaji wa uchumi, kuongeza ajira na kuimarisha biashara hapa nchini na biashara za kikanda. Kama nilivyosema, serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan tumeamua kwa dhati kuimarisha miundombinu ya usafirishaji. Tunajenga kilomita 1200 kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza, all electrified, and the speed will be 160 kilometers. Naona network na hii yote ni treni ya umeme. Leo ukenda barabara zinajengwa zinatoka kutoka Kigoma kwenda Burundi, zinatoka kutoka sijui unatoka Mombasa, unatoka Bagamoyo, Saadani, unaenda Pangani, unatoka Pangani unaenda Horohoro, unaenda mpaka Lamu, mpaka Malindi, inaunganishwa. Haya yote tunafanya kwa sababu tunajua bila miundombinu ya barabara na treni uchumi wa nchi yote hauwezi.